E Mungu wangu, e Mungu wangu,
Mungu tusaidie.
Mungu wetu tunakuomba,
Mungu tusaidie.
wanao tuko mbele zako,
Mungu tusaidie.
kwa habari ya ndoa zetu.
Mungu tusaidie.
Wanandoa wamechoka,
Mungu tusaidie.
uvumilivu umetoweka, upendo wa kwanza haupo, amani nayo imetoweka,
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
tumaini nalo hakuna,
Mungu tusaidie.
kwa habari ya ndoa zetu.
Mungu tusaidie.
Wewe msaada wa mwisho.
Mungu tusaidie.
Mungu kumbuka agano, muasisi wa ndoa ni wewe.
Wachungaji wamechoka, wamesuluhisha, wameshindwa, ndoa zazidi vunjika. Kumbe pesa sio jibu, mali nazo sio jibu.
Kumbe msaada ni wewe,
Mwanzilishi wa ndoa ni wewe, ee Mungu.
Shikilia, shikilia,
Baba shikilia,
shikilia ndoa zetu,
Baba shikilia,
zisiendelee vunjika.
Baba shikilia, watoto watahangaika. Baba shikilia,
Malezi yatakuwa magumu.
Baba shikilia, tukumbuke upendo wa kwanza. Baba shikilia,
Tulipokuwa wachumba.
Baba shikilia, tulipendana kikweli. Baba shikilia,
Tukumbuke na kiapo.
Baba shikilia, tuanze tena kwa upya. Baba shikilia, tusamehe tulipokosea. Baba shikilia,
Mungu shikilia ndoa zetu, maana bila wewe hatutaweza.
Baba shikilia.
Tunahitaji msaada kutoka kwako. Angalia ndoa zetu kwa upya, maana bila wewe hatuwezi chochote. Familia zitaharibika, watoto watahangaika, malezi yatakuwa magumu, lakini Mungu ukiwepo, ndoa zitakuwa salama.
Baba shikilia. Baba shikilia.
Wewe ndiye muasisi wa ndoa, ziangalie tena Bwana.
Baba shikilia.
Liangalie kanisa lako Jehova, angalia watumishi wako Jehova, angalia mama yule, mwangalie baba yule.
Baba shikilia.
Mungu iponye ndoa yake, hata kama inataka kuendelea kuvunjika, Mungu isivunjike, wasaidie kwa upya, wakumbuke walipokosea ili wakaanze tena.
Baba shikilia. Baba shikilia. Baba shikilia.
Maana wewe ndio kiongozi na ni mwasisi wa ndoa. Oh, haleluya. Neno la Mungu linasema Waefeso 5:22 mpaka 23.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Mstari wa 23 nao unasema,
kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Kwa kuyashika hayo na kuyatenda, ndoa zetu zitakuwa salama. Ee Mwenyezi Mungu utusaidie.